Kingazi bado anamwekea Ali Msengi, anapoteza Abdul Karim. Sasa Abdul Rahman katika nafasi ile sasa ameshaiokota, anajaribu kuweka mkwaju ndani kule, bao la kuongoza kwa Sudan. Leo ameanza na moto kweli kweli Sudan. Pia goalkeeper Razaki Sheki Mweli achia mkwaju amekwenda kutikisa nyavu. Tazama hii, Abdul Karim na urefu wake akapoteza. Angalia alivyoingiza ndani vyema kabisa ile, Nagi Golima Alamin akakontrol kwa utulivu kabisa. Mustafa Nagi Hassan akahesabu akapiga nia posti, goalkeeper Razak Sheki Mwela dive angalau kujaribu kucheza mpira ule, piga dana dana kwanza, pili akatandika mkwaju wa chini chini, gol la kwanza kwa Sudan. Wakati kocha yule kuweka ndani kule, oh, fantastic, maridadi kweli kweli. Ukisikia mabao ya kigaidi ndio haya. Bao kali mno linafungwa hapa na Nagi Golima Alamin. Sudani 2, vijana wa Tanzania wanabaki wanajua tu, macho amewatoka kweli kweli. Pasipotarajiwa, pasipowezekana, pamewezekana. Hefini Hamdun anabaki anashangaa. Tazama, alijaribu kumchungulia impossible angle, imekuwa possible angle. Maridadi kweli kweli, Nagi Golima Alamin, weka bunduki, risasi, robot ile rocket. Munir anasema sasa ndo magoli ya kufunga tena mwenyeji. Ukisikia Jackson anayejua mpira ndo huyu, wengine wale Mungu anasaidia. Taps Evans! Oh yes! Taps Evans left striking. Bao la kwanza kwa Tanzania. Goalkeeper baada ya kumsifu sana Omar Yusuf Hamis kwamba anatisha, Taps akamwambia sasa subiri uone. Jamhuri Julio ambia kazeni msuli, twendeni tunaweza kusawazisha mabao haya. Super sub Taps Evans aliwekewa pasi moja biriani, pasi tamu kweli kweli, angalia hiyo, akapiga shuti, goalkeeper alijaribu kucheza mpira ukaenda chini, akabaka ameinama tu pale kwamba basi bwana amenishinda mpira huo. Kakaza sura, hataki kuona aibu imemshika, nimefanya nini? Tepsi akamwambia umefanya nini? Karokote kulunyavu brother. 2-1.